Unakaribishwa WRN Church Kivule, Dar es Salaam. Prophet Nicholas Suguye ameombea wengi na wamepona.
Changamoto zangu zilikuwa tatu. Ya kwanza ilikuwa nguvu za giza, ya pili ilikuwa uvimbe tumboni, na ya mwisho ilikuwa natafuta mtoto.
Wasia wangu, tujenge mshikamano, tujenge mshikamano na umoja wa kitaifa, umoja wa kitaifa bila kubaguana. Hilo ni jambo muhimu sana katika nchi yetu. Lakini pia tuangalie sana viashiria vya uvunjaji wa amani tusivipe nafasi katika nchi yetu, sababu hii nchi yenyewe Mungu aliijalia toka huko nyuma ikisifika na swala la amani. Watu wote wanapokosa amani makwao wanakimbilia Tanzania. Sasa Tanzania itakapovunjika amani, kimbilio lao litakuwa ni wapi? Kwa hiyo tudumishe sana ule umuhimu wa kuchunga na kuilinda amani katika nchi. Na sisi viongozi, mababa askofu wako pale, madhahabi mbalimbali, na mashehe mko, maimamu, walimu wa madaris na viongozi wa serikali na wengine mliopo, na kina baba na kina mama, sala hili tulihubiri vizuri katika majukwaa yetu, kwa sababu ni wajibu wetu. Hatuna wajibu mkubwa kama wajibu wa kulinda amani. Tunayazungumza sana katika nyadhi zetu mbalimbali na katika hotuba mbalimbali.
Kwenye kipindi hiki ambacho tunaelekea kwenye maandalizi ya sikukuu ya Idi, nataka nitumie fursa hii kuwahakikishia tu wananchi wa mkoa wa Arusha, nikiwa mwenyekiti wa kamati ya usalama ya mkoa, tumejipanga vizuri kuhakikisha kwamba kutakuwa na usalama wa uhakika. Kwa hiyo wananchi wawe na amani, washerekee shughuli sikukuu yao ya Idi kwa amani na kwa furaha, na sisi kama serikali tumeandaa ulinzi wa kutosha kuhakikisha kwamba kila mwananchi anasherehekea sikukuu hii kwa furaha na amani. Na kama kuna mtu yoyote ambaye amejipanga kutaka kufanya vurugu au kuharibu shughuli hiyo, kama serikali tutakaa mguu sawa kuhakikisha kwamba tunawashughulikia kwa mujibu wa sheria na taratibu. Wananchi wenyewe mkiuliza pia watawaambia kwamba Arusha imetulia, Arusha ina amani, Arusha hakuna maandamano. Wananchi wameshaelewa sasa serikali ya awamu ya tano, serikali ya Dr. John Joseph Magufuli ni serikali ambayo inapenda amani na inawapenda watu wake. Kwa wananchi wasio na wasiwasi, mkoa ni shwari kabisa. Kitendo cha Mufti Mkuu wa Tanzania Sheikh Abubakar Zuberi kufutulisha mkoa wetu wa Arusha na kualika viongozi wa dini zote, sio wa Kiislamu peke yake, ni tukio ambalo linaashiria kwamba viongozi wetu wa dini wana umoja, wana upendo na kuna amani katika nchi yetu. Maana kuna maeneo mengine kiongozi wa dini moja huwezi kumwona amekaa na dini nyingine, lakini kwenye nchi yetu ni jambo tofauti sana, ni jambo la kuigwa, na ni imani yangu kwamba hata nchi nyingine duniani pia zitachukua mfano huu kutoka Tanzania, na hasa hii njia ambayo ametuonyesha Mufti Mkuu wa Tanzania.
Toa wito kwa wananchi wa jiji la Arusha kwa ujumla waendeleze amani ambayo ilikuwepo kwa kusherehekea sikukuu hii vizuri. Kwa watoto ambao wataenda katika viwanja vya michezo, wazazi na walezi wahakikishe kwamba watoto wao wanakuwa chini ya uangalizi pamoja na watu ambao watafuatia nyendo zao. Halikadhalika, endapo watu wote wataondoka kwenye majumba yao, basi wasiache kuweka mlinzi katika nyumba hiyo na kuona kwamba hiyo nyumba inakuwa katika hali ya ulinzi na amani. Sisi jeshi la polisi kwa upande wetu tutahakikisha kwamba tutatoa ulinzi wa kutosha katika maeneo yote, nyumba za ibada, barabarani, katika viwanja vya watoto na maeneo yote muhimu, ili mradi watu waweze kusherehekea sikukuu hiyo vizuri na kwa utulivu kabisa. Wito wangu kwa wananchi wote wa mkoa wa Arusha washerehekee sikukuu hii katika njia ya utulivu na amani bila bughudha yoyote. Na kwa wote ambaye atavunja sheria za nchi, hususan madereva ambao wanatumia kipindi hiki kunywa pombe na kuendesha magari au vyombo vya moto bila kufuata sheria za usalama barabarani, basi sheria itawashughulikia ipasavyo.